Tunasoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Luka sura yake ya 10, Marko 16 mstari wake wa 15 hadi 19. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akawaambia, kwendeni katika dunia pia mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na alama hizi zitafuatana nao wanaoamini. Kwa jina langu watatokeza pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, kama wakikunya kitu cha kufa hakitawazuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. 19. Basi nyuma ya kusema maneno ya kusema nao, Bwana Yesu akachukuliwa juu mbinguni, akaketi kwa mkono wa kuume wa Mungu. Amen.
Tunasikia maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Bwana akasema nao, nendeni popote duniani mupashe habari njema ya uokovu kwa viumbe vyote, na wowote mwenye ataamini abatizwe na atakuwa sauvé, na wote mwenye hataamini ajue ya kwamba iko déjà condamné. Donc hapa chini ya jua sie bote tunaweza yua nani iko condamné na nani atakuwa sauvé. Wowote mwenye anakatala habari njema ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya zambi za ulimwengu na kisha siku tatu akafufuka, akaonesha ya kwamba naye siku atarudia kuchukua walio wake, atafufua watu wote wewe waliokufa wote. Mwatakatala hiyo vérité iko déjà condamné. Musiko munaikala aseme musikwe na juge. Jugement iko déjà ndani ya parole de Dieu. Wote mwenye aliamini ya kwamba Yesu Kristo alimkufia kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake iko sauvé. Na wote mwenye anakatala hiyo ukweli ajue kama iko déjà condamné. Na anasema ya kwamba wale wenyewe waliamini wabatizwe. Ninaamini ya kwamba si wote tuko hapa tulibatizwa. Na wabatizwe kwa jina lake, kwani ndani ya Mathayo 28 anasema walioamini wabatizwe kwa jina lake mwenye anaitwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ile jina haziko tatu, ni jina moya enye na incarne à la fois Baba, Mwana na Roho. Na hiyo jina tulipewa niko tu moja, ni jina lake Yesu Kristo. Wakati alipana hii ordre missionnaire, aliipatia mitume wake, na mukasoma ndani ya Biblia hakuna mtume mwenye alibatizaka kwa jina la Baba na la Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Bote balibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwamba Yesu alikuwa anajua hiyo jina ni Roho Mtakatifu atawafunulia hayo. Jua alibaambia nikishaenda msiende munatangatanga, muikale pahali pamoja, mungoe Roho wa vérité mwenye tawatumia, na huo Roho atawaambia ni jina gani yenye iko jina la Baba, la Mwana na la Roho. Lakini sisi wenye tuliamini na tukaitika kubatizwa, tuko déjà sauvé. Haleluya. Musikwe na waza tena mutaenda tafuta uokovu fasi ingine. Uokovu uko ndani ya jina la Yesu Kristo. Na huyo Yesu wakati ulimuitika ndani ya maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni hiyo kumuitika kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndio ilisha kusauver. Sasa kuna mamiracle yeye takusindikiza ukishaitika kama Yesu ndiye mwenye alikuokoa. Hiyo miracle ya kwanza wanasema kwa jina lake tutafukuza pepo mchafu. Miracle ya kwanza, katika jina la Yesu tutafukuza pepo mchafu. Tuliikala ndani ya maombi hapa Mnaona watu wanawaleta moja moja, wampatie watumishi wa Mungu, umuombee huyu iko na shida fulani, umuombee huyu iko na shida fulani. Na sie bote hakuna mwenye alisema kwa jina langu mie Maitre Kibira, kwa jina langu mie mtumishi Kibira ninafukuza pepo fulani, haitafanya kitu. Lakini wakati nilipaza sauti nikasema hii shida wananiletea haiko kwa mamlaka yangu, lakini ni kwa mamlaka yako Yesu Kristo. Ndio ninaamuru hiyo pepo, ninaamuru hii magonjwa, ninaamuru hiyo shida ikutoke ndani. Ninaamini ya kwamba ilishakutoka juu maandiko hiyo peke inasema wale wanaoamini kwa jina langu wataamuru pepo na pepo zitatoka. Ishara ya pili ni kusema watasema lugha za mupya. Lugha ya mupya haiko tu kusema raba shakaratata paka papa papa. Hapana. Lugha ya mupya iko kama vile mama pastor alishimama hapa, yeye peke anaanza kujishangaa. Juu anaweza lala, analota ndoto, anakuja anakuambia hiyo ndoto na hiyo ndoto inatimilika ndani ya maisha yako. Anaweza akaikaa akakutabiria maneno. Kama ni maneno mabaya, unaenda mbele ya watumishi na wewe peko unakala kunyumba yako, unapiga magoti, unaambia Mungu, hii kikombe kenye uliniprevenir mbele ya wakati, kenda pata magonjwa fulani, kendaweza kupata accident, kendaweza pata operation. Hivi uliniambia mbele ya wakati, mimi nafika mbele ya uso wako, unipitishie hii kikombe, na unaona ile kikombe kinapita. Ndiyo lugha ya mupya sisi wenye kuamini tutaweza kuongea. Banasema ya kwamba maneno ya Mungu ni kama vile uenda bazimu kwa wale wenye hawaamini. Basi watakuona wewe penye uko nasema biko saa biko vya kawaida, lakini wamo wako ndani ya uaminifu. Unajua ya kwamba nikasikia walinitabiria neno, bali nipatie njia mbili. Kama ni ya mubaya, uiombee juu ile mubaya ipite mbali na wewe. Juu Mungu hafanyake kitu na akuarifu watumishi wake wa profeti. Sasa mwenye hana hiyo neema ya kujua hii verite, atakamata kila kitu kama vile mizaa, atakamata kama vile ni derangement, atakamata kama vile biko banamchonganisha na ndugu zake, ataikamata kama vile biko banatafuta makuta wala baraka kutokea kwake. Hapana. Mtu anakuya anakuambia neno, hakulombe kitu, alishinda kumaombi, hakukulomba ukiombe na wewe na yeye, alishinda iko na concentrate, Mungu anamtumikisha kama vile instrument, anakuya anakupatia habari, unaweza kuikamata kama vile unaweza kuikataa. Lakini neema inakuyaka kwa yule mwenye iko na neema ya Bwana. Haiko batu yote njo bali kamata decision ya kutoka kumanyumba leo bafike pahali hapa, na haiko kila mtu njo waliita pembeni wakamwambia maneno. Kama walikwambia neno, maana yake uko na neema ya Bwana. Shika hiyo neema. Kama ilikuwa neno la mzuri, ukeshe uombe Mungu itimilike ndani ya maisha yako. Na kama ni neno la mbaya, kesha vile vile juu maneno mbaya isitimilike ndani ya maisha yako. Ishara ya tatu yenye Bwana Yesu anasema ya kwamba mutakamata hata nyoka na mutakunya hata sumu, mabreuvage mortel, na haitawafanya kitu. Haiko kusema mkatoka hapo unakamata bateri unatia ndani ya kopo na sasa nilikuwa kwa maombi leo mimi nakunywa hii aside na haitanifaa kitu, juu aliniambia vile kule. Haiko kwa hiyo modele. Haiko kwa hiyo modele. Oh, walisema tukakunya hata Primus hivi ni sumu inaweza lewesha Mr. leo juu nilikuwa kumaisha kumaombi leo. Hapana. Haiko asema nenda kamata chupa ya Uganda warage juu inalewesha batu ima sapilo hivi. Balikuwa pale kumisa leo, Papa Kibira alisema tukakunya hata ya kulevya havitatufaa kitu kwa jina la Yesu. Utalewa na utaanguka na utasema sema ovyo ovyo na utavula manguo utajikoyolea. Enye Yesu alisema hapa, mutakamata kichwa cha nyoka, iko kama vile adui zenu ziliinuka. Wewe uko wako bien na mandugu yako, uko bien na rafiki zako, mebao kama vile nyoka, wanaenda wanakusemea uongo, wanaenda wanakutabiria kifo, wanaenda kuwafumu, wanafanya njama mbalimbali ili wao uangamie. Kama uko ndani ya Yesu Kristo, ujue ya kwamba ile yote walifanya kama vile njama haitakukugusa.
Yes.
Wale wote wanaweza penda uangamie, Watate wenyewe wanapendaka kwenda kutia watoto wao ndani ya sorcellerie, wanawatia ndani ya uchawi, wanawatia ndani ya nguvu za giza. Lakini wewe kama uko ndani ya Yesu, unamshika kabisa ule Yesu wa kweli, mwenyewe unaaminia ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata wanafanya hiyo njama, ujue kama itakuwa nul et sans effet katika jina lake tukufu. Wanasema ishara ya nne, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Ninashuhudia ya kwamba wowote mwenye aliombewa hapa juu ya magonjwa alipona, kwani Yesu Kristo haiko mutu. Yesu Kristo ni Mungu mzima na neno lake ni puissance. Kama alisema tutatilia wagonjwa mikono na watapona, na ninashuhudia ya kwamba mulishapona katika jina la Yesu Kristo. Akishamaliza sema hiyo maneno, akanyakuliwa. Na aliponyakuliwa akaenda kuikala kuume kwa Baba, na watumishi wake wakaenda duniani popote wakitumika, na Bwana alikuwa pamoja nao, na wakakonfirme hii paroli ya kwamba hizi miracle ziliwaakompanye ya kweli. Na leo tena mimi kama vile mtumishi mdogo ninawahakikishia ya kwamba wowote mwenye anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wowote mwenye anakiri ndani mwake ya kwamba alimkufia katika uhaki na damu yake ilimwangikaka juu ya kumkomboa katika dhambi, wowote mwenye anaamini ya kwamba akafika mbele ya watumishi wa Mungu wenye wanakiri Yesu kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watamtoshea pepo mchafu, anaweza kamata nyoka na nyoka itamfaa mbaya, anaweza kunywa breuvage mortel yenye walitia sumu wala walitia chacho, na hiyo chacho haitamfaa kitu, na atatilia watu mikono na watu watapona. Bwana alisema neno lake, na hiyo neno ni ukweli, na hiyo neno ni maisha, na hiyo neno ni puissance. Yenye ninakiri tena kwa siku ya leo ya kwamba wowote mwenye ataenda popote duniani kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hii miracle itamwakompanye. Bwana aseme, asimamishe neno lake na iishi katika maisha yenu. Amen.